Tena mtazamaji, leo tuko naye Maina Njenga studioni ambaye anawania kiti cha useneta katika kaunti ya Laikipia. Maswali yameelekezwa mengi, lakini kwanza kabisa tueleze, umetueleza kwamba shida ambayo inashuhudiwa katika kaunti ya Laikipia imekuwepo tangu enzi za ukoloni.
Yes.
Mbona imechukua miaka hii yote zaidi ya miaka 50 kusuluhishwa? Ni kwa sababu hakuna nia au ni kwa sababu viongozi hawaelewi nini ambacho kinafanyika? Na wewe pia mchango wako umekuwa ni upi katika kusuluhisha shida hizi?
Ningetaka kuambia Wakenya ya kwamba Laikipia haijakuwa na viongozi wengi. Yule jamaa amekuwa hapo karibu miaka 50. Na tukiangalia hakuna jambo amekuwa akifanya jambo la kutosha. Na wakati huu lazima tuwachague viongozi ambao wanajua shida za wananchi.
Nini ambacho kitawafanya wenyeji basi wakuchague Njenga? Kwa sababu Njenga amewafanyia kitu fulani. Nini ambacho umewafanyia katika kusuluhisha huu mzozo ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 50?
Mipango ya kufanya horticulture. Ili horticulture wakati wa kiangazi wanaweza kuwa na mapato yao. Maana shida iliyoko Laikipia ni kuwa kuna njaa. Na
Kuhusiana na ranchi, wamiliki wa ranchi na wizi wa mifugo na taharuki hii yote ambayo tunaishuhudia sasa, umechangia vipi katika kuisuluhisha au yale ambayo umeyafanya yamesaidia vipi katika kusuluhisha mizozo hii?
Ningetaka kukuambia ya kwamba ile shida iko Laikipia ni kubwa sana kuliko vile unavyoiona. Maana shida ambayo iko Laikipia sio shida ya Laikipia. Shida ingine inatoka upande wa Samburu, ingine inatoka upande wa Baringo, ingine inatoka upande wa Pokot. So ni vingumu sana kuwaleta wale viongozi pamoja. Na tukiangalia sana katika Laikipia, zile makabila ziko huko ni watu ambao wako na silaha. Na hizo silaha zingine wamepatiwa na serikali kama home guards. So mimi kama raia mwema siwezi kuwa na uwe uwezo. Hiyo ni kazi ya serikali na viongozi wale wako. Ile kazi mzuri tunaweza fanya sasa ni kujaribu kutafuta uongozi, ili tukiwa katika uongozi tutaweza kutatua hayo mashida. Maana sasa kama wavamizi kama 500,000 wakija wako na silaha na wanaiba ng'ombe wanapeleka, sasa hiyo hatuwezi kuwa na uwezo wote. Lakini lazima tutengeneze ujirani mwema. Tumekuwa tukiita mikutano ya amani kwa Wapokoti, kwa Waturkana, kwa Wasamburu, na tumekuwa tukifanya mikutano mizuri na kujaribu kushirikiana na wale viongozi ili tupate suluhisho ya kutosha.
Na mbona Laikipia? Mbona uhasama huu unashuhudiwa Laikipia na mbona sasa? Ni kwa sababu ya uchaguzi au uhasama huu umesababishwa na nini kwa sasa? Kwa sababu hatukuwa tukisikia mwaka uliopita mambo kama yale ambayo yanaonekana sasa.
Pia yale mambo yanaletwa na siasa. Unajua kila kabila inataka kuwa na viongozi wao, na wale viongozi wanafikiria pengine wakifukuza wengine wale ambao hawapendi watajaribu kutengeneza kura zao upande wasianguke. So ile kitu ni suluhisho la kiserikali, kwa sababu si mipango ambayo unaweza ingia hapo na uanze kupanga watu. Wale watu wako hapo ni watu wamekuwa wakiishi hapo miaka mingi sana, na wanaamini ya kwamba iwapo kuna uongozi mwema unaweza patikana kutokana na serikali, hapo ndio suluhisho inaweza patikana. Na pia national government lazima iingilie. Na pia tukiangalia katika zile mipango ziko huko, ni kama watu wamesahaulika kwa muda mrefu. Lazima serikali iweke security ya kutosha ili watu waweze kulindwa. Mimi kama Maina Njenga siwezi kuwa nikipeleka askari, hiyo sio kazi yangu. Lakini tunauliza national government ihakikishe ya kwamba watu wa Laikipia wanalindwa vile inatakikana, ili ulinzi ukiwa hapo watu wataweza kufanya biashara yao, wataweza kulinda mifugo yao, na pia serikali lazima itengeneze usawa katika kuishi kwa watu.
Na swala hili kuwahusu wale wamiliki wa ranchi linaingiliana hapo vipi? Kwa sababu iwapo kuna wanaofurushwa katika mbinu za kutafuta kura, wamiliki wa ranchi wanaingilia hapo vipi?
Mimi ningetaka kusema ya kwamba ni kana kuna uchochezi wa namna fulani ambao watu wanachochea. Wengine wanasema, unajua hata vile ningesema hata wale wazungu ambao wanaishi katika ranches za Laikipia wamekuwa wakiandika Waturkana, na wale Waturkana wanakubaliwa walishe katika hizo maranches.
So mimi naona suluhisho inaweza patikana katika kuandika kabila zote, kwa sababu ukiandika Waturkana peke yao na usiandike Wasamburu na Wapokot, wanaona kama wanabaguliwa. Mimi naona hata wale ambao ni wenye lunch angeweza kuandika makabila zote ili kusiwe na maneno ya mapendeleo. Na pia nikiangalia vizuri, kama ni wakati wa kiangazi, wale watu wa lunches wanafaa kusaidia watu wale ambao wako huku katika kulisha katika sehemu hizo na kwa masikizano, ili unajua wanyama wakiwa na njaa wale watu wanasikia vibaya, wanaamini ya kwamba wanyama ndio kama biashara yao.
Kwa hivyo kwa muktasari tueleze nini haswa ambacho kinafanyika Laikipia? Uhasama huu umetokana na nini na unaweza kusuluhishwa vipi?
Unajua sasa ni wakati wa siasa. Kila wakati watu wakielekea uchaguzi kunakuwa na uchochezi. So ningewaambia uchochezi wa viongozi wanapofanya siasa yao wafanye kwa njia ya amani, sababu sasa na kila kabila ijione kama iko sawa na kabila nyingine. Na pia kulingana na vile tumeangalia katika sehemu yetu ya Laikipia, tumeishi na makabila mbalimbali. Na yale makabila hayaelewani katika vile wanakaa kutoka miji yao. So kama tungelipata viongozi wema wanaleta watu pamoja bila kupiganisha watu, ingekuwa ni vyema sana.
Kwa hivyo ukichaguliwa seneta, tuseme leo wameingia kinyang'anyironi kwenye debe wakakuchagua wewe kama kiongozi wao, seneta mpya, utafanya nini kwa wakazi wa Laikipia?
Mimi jambo la kwanza nitawalete viongozi wote pamoja na kuhusisha serikali kuu ili katika yale mipango ya amani na kuhakikisha ya kwamba every police station iko na askari ya kutosha. Na kulingana na vile kuko saa hizi, ukiangalia upande wa Kinamba na upande wa Sopiri na Maran, na unaona ya kwamba watu wanakaa, kuna askari wawili watatu, lakini sehemu ni kubwa sana. Na wale wavamizi ambao wanakuja kutoka upande wa Pokot wanakuja wakiwa wengi. So mimi naomba serikali kuu iangalie sana upande wa Laikipia, kwa sababu upande wa Laikipia unataka ulinzi mkali sana. Nikiangalia kwa mfano, ukiangalia Waturkana ni wameenda mpaka wameenda upande wa Uganda. Wale wa Uganda wanaitwa Karamojong. Kwa hivyo silaha zinatoka Uganda zinakuja Laikipia, zingine zinatoka Somali zinakuja Laikipia, na hakuwezi kuwa na amani bila ulinzi mzuri wa serikali.
Kwa hivyo utashughulikia swala la ulinzi. Kuna kitu kingine ambacho kimeibuliwa kutoka kule ambapo wanasema baadhi ya wale wamiliki wa ranchi, na tulipoanza pia ulitaja, wamemiliki mashamba hayo kupita kiasi, muda wao umepita ikizingatiwa ile sheria mpya ambayo inatumika sasa nchini Kenya ambayo ni katiba mpya.
Ulinzi.
Je, watu kama hao utawashughulikia vipi? Wale wamiliki wa ranchi utawashughulikia vipi? Na pia hao wavamizi unaosema wanaingia na kuvamia utawashughulikia vipi?
Mimi ni kama nikiwa senator wa Laikipia, nitakaa chini na wale wamiliki wa hizo ranches ili kuwe na masikizano baina yao na wale ambao wanalisha mifugo, na kuwe na majadiliano mazuri, na yale maelewano yataleta mambo mazuri. Lakini hata tukiendelea sana, zile malisi zote ambazo zinaisha, unajua hawa walilisio hizo mashamba kutoka 1904. Ukiangalia mpaka 2004 hizo malisi zimeisha, na wananchi wa Laikipia wanafaa kukubaliwa hata wao wakati hizo malisi zinaisha, hata wao wanatengeneza community yao na wanaweza pia
Kwa hivyo kama hizo list ambazo walikuwa wamepewa zimekwisha, utawafukuza ama utawapatia upya ama itakuwaje?
si kufukuza. Unajua sasa lazima wale watu wapewa uwezo wa kununua mashamba, wa kufanya biashara, na si kana kwamba kuna jamii moja itafukuzwa na ingine ikae. Hii kitu ni kuelewana na kukaa pamoja kama vile
Tupate kauli za watazamaji kisha tuendelee. Mmoja hapa Letina Supeyo akiwa Laikipia anasema usife moyo, tuko na wewe mheshimiwa to be.
kabisa.
Maina akubali kwamba yeye alikuwa kiongozi wa Mungiki ila amebadilika sasa, kwa sababu hata Mungu anapenda watu kama hao.
Nimesema kila mmoja wetu ana ujana wake.
Haya.
Mwingine anasema ningependa umuulize anaongozaje uongozi wa gavana wetu, unauonaje uongozi wa gavana wetu Joshua Irungu, sababu tuko 45 out of 47 kimaendeleo.
Mimi uongozi wa Joshua Irungu, Joshua Irungu ni jirani wangu huko upande wa Ng'arua, na vile nimekuwa nikiona akiendesha mambo, huu ni wakati wa wananchi kuamua, kwa sababu ni magavana wengi ambao wamesimama. Waamue ni yule gavana watakayesimama naye. Mimi sina gavana ambaye nimesimama naye wakati wa sasa. Ninaomba wananchi wa Laikipia waweze kuchagua gavana wao yule atakao wasaidia wakati wa sasa. Siwezi kueleza hayo ya magavana.
Na Njenga, umekuwa mwandani wa karibu wa Raila Odinga. Nini haswa ambacho kimegeuka sasa ambapo umemgeukia Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake na uko tayari kujiunga nao? Huyu ni Frederick Palat wa Shauri Moyo.
Unajua Raila Amolo Odinga ni jirani yangu huko upande wa Karen. Fensi yangu na Raila Odinga inashikana. Kwa hivyo watu wakiwa katika sehemu moja hawezi kosa kujuana na kufanya kazi pamoja. Na upande wa siasa, unajua ODM inaegemea sana upande wa makabila ambazo ziko upande wa Raila. Sasa mimi nimekuja katika Central Kenya, na vile vyama ambavyo viko katika Central Kenya ni Jubilee, ni PNU, ni KANU. Sasa hivyo ndio vyama vinafanya kazi katika upande wetu wa Central Kenya na Laikipia. Sina ubaya wote na Mheshimiwa Raila Odinga. Hey.
Tulikuwa tumeuliza, je, unadhani kila mgombezi anapaswa kuwasilisha rekodi za idhini ili kuruhusiwa kushiriki uchaguzi mkuu? Kufikia sasa asilimia 67 mnasema ndio, kila mgombezi atakiwe kuwasilisha idhini, na asilimia 9 mnasema la, asilimia 16 mnasema haitaleta tofauti yoyote, na asilimia 8 mnasema kwamba hamjali. Tumekuwa naye Maina Njenga ambaye ni mgombezi wa useneta katika kaunti ya Laikipia. Shukrani sana kwa muda wako na tunakutakia kila la heri.
Asante.
Mtazamaji, muda usio kwa mrefu tutakuwa tukiingia katika awamu ya pili ya taarifa hizi za Dira ya Wiki.
Asante sana.
Usiende mbali. Asante. Asante.
Mtu akisimama.